Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Bado tupo katika makruhati as-salah, yanayochukiza ibada tukufu ya sala. Na leo tutaingia sehemu ya sita ambayo tutazungumza kuhusu al-iltifatu al-yasiru duna udhrin, yani kugeuka geuka kidogo bila ya sababu yoyote. Ndugu zangu Waislamu, hii vile vile inahesabiwa ni katika makruhati as-salah, yanayochukiza ibada tukufu ya sala. Vipi ugeuke huku na huku, japo ni mgeuko mdogo, lakini hauna sababu yoyote ile. Kwa hivyo hii yujawizu qalilan mawdhu an-nadhar fi qiyamihi. Kwa mfano ameacha kuangalia sehemu ya kuangalia katika ardhi pale, au anaposimama au anapokaa au anaporukuu, akawa anachungulia anaangalia huku na huku. Hii inasababisha sala kuharibika, lakini kuna kaul wakasema kwamba haiharibiki mpaka angalie mbinguni, yani angalie juu kabisa au angalie nyuma kabisa. Hii ikiwa bila sababu yoyote ni mgeuko mdogo na wa haraka tu. Lakini idha taammada almusalli altifat, ikiwa atakusudia hasa akafanya maksudi kugeuka tena, watakarrara minhu dhalika fi salati, na ikawa inarejea rejea kugeuka huko, mara geuka huku, mara nageuka kule, mara hivi, basi hivi kurejea rejea hivi katika sala yake, faqad fasudat salatuhu ala ra'i kathiri min alulama, kutokana na kauli ya wingi ya wenye ilmu, basi sala yake hiyo anaisali hivyo huku anageuka geuka bila sababu yote ya kimsingi, tena anafanya maksudi, basi sala hiyo bila shaka itakuwa imefasidika na kuharibika, atabidi asali tena upya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni jambo linalochukiza kugeuka mgeuko mdogo tu bila sababu yote ya msingi, na japo kwamba ni makruh, inachukiza, lakini si jambo zuri na linasababisha kufanya hivyo ikiwa atakusudia sala yake kuharibika, kama tulivyosema kwa kauli ya wenye ilmu wengi. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na utulivu, kuwa na unyenyekevu, tusigeuke isipokuwa katika hali ya dharura, wala tusiangalie juu wala chini, tuwe mbele mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuangalie chini wakati tunaposujudu, tunaporukuu, sehemu husika. Ila ikitokezea dharura ya jambo lote litakalohatarisha maisha yako au ya maisha ya mwenzako au chochote kile, basi tena hilo jambo litapimwa na litakadiriwa kwa mujibu wa sheria. Wallahu a'lamu wa ahkam.